Kuna mtu aliuliza, ndege zinaporuka zinatakiwa ziishie umbali mrefu kiasi gani kutokea ardhini au hazina sheria yoyote? Kiukweli ni kwamba kuna sheria kali kabisa na si mchezo. Muhimu sana la kujua ni kwamba inategemea pia ni aina ya ndege gani. Kila ndege ina kitu kinaitwa Certified Maximum Altitude. Kuna ndege aina nyingi, kuanzia commercial aircraft, kuna ndege ndogo kabisa, kuna helicopter, kuna mandege ya kivita. Kwa hivyo sheria za umbali kutoka ardhini zinatofautiana. Ndege nyingi sana haziruhusiwi kuzidi futi 45,000 kutokea ardhini. Hii ni sawa na kilomita 12 kutokea hapa ardhini. Ndege iliyowahi kupewa ruhusa ya kuzidi hapo ni Concorde, ambapo ilipewa ruhusa ya kuruka futi 60,000 kutokea ardhini. Ndege ya kijeshi iliyowahi kuruhusiwa kwenda juu zaidi ni Lockheed SR-71 Blackbird ambayo iliruka futi 90,000 kutokea ardhini. Ndege chache kwa sasa zina ruhusa ya kuruka futi 51,000, ila ndege karibu zote za abiria haziruhusiwi kwenda zaidi ya futi 45,000. Hata hivyo, mara nyingi ndege hizi za abiria huwa zimezoea kuruka kati ya futi 38,000 hadi 40,000. Kwani ni nini hasa kitatokea kama ndege ikipaa juu zaidi kupindukia? Tukumbuke kwamba ndege yenyewe inahitaji oksijeni kwenye kuchoma na kuzalisha nguvu ya kuweza kupaa. Na pia tukumbuke kwamba kadri unavyotoka hapa ardhini kwenda juu, ujazo au pressure ya oksijeni inaenda ikipungua. Ndege ikikosa au kupata oksijeni kidogo, maana yake ni kwamba injini za ndege hazitawaka au kuchoma oksijeni ya kutosha ili kuzalisha nguvu ya kupaa. Ndege, hasa haya mandege makubwa ya abiria, yanahitaji oksijeni ya kutosha kwa ajili ya injini zake ili kuzalisha nguvu ya kuchanja mbuga angani. Swali lingine ni kwamba abiria wanapata vipi oksijeni wanapokuwa kwenye ndege? Ndege nyingi huwa zinachakata hewa kabla hazijaiingiza na kuijaza ndani ya cabin walipo abiria. Ndege inapokuwa juu sana, hewa ya huku haipumuliki kwa sababu ina oksijeni ndogo sana. Ndio maana ndege zimeundwa kwa namna ambayo zinaweza kuprocess hewa iliyo nje kabla ya kuijaza ndani ya cabin ili watu waliopo kwenye ndege wapate hewa nzuri kama kawaida. Hii mifumo ya oxygen inawekwa kwenye ndege nyingi za kijeshi na za kibiashara pia. Hata kama ndege inapita eneo lenye hewa nzuri ya kutosha, tukumbuke kwamba abiria hawezi kwa mfano kusema anafungua kioo ili hewa iingie. Ndege zinakuwa kwenye spidi kubwa mno kiasi ambacho upepo ukipata upenyo wa kupuliza ndani unaweza ukang'oa paa lote la ndege. Ndio hapa sasa tunakumbuka kisa ambacho kilitokea tarehe 28, ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka 1988. Kulitokea tukio la ajabu kabisa. Ndege ya Aloha Flight 243 ilichanika kipande cha paa la juu ikiwa huko masafa marefu angani. Kusema kweli ilikuwa ni patashika moja kali mno la upepo. Unaweza ukaona hawa wenzetu ambao walifanya reconstruction ya kile ambacho kilitokea. Hata hivyo, ndege ile ilifanikiwa kutua salama, lakini ni baada ya mshike mshike mkubwa sana usio na mfano. Ingawa ni mtu mmoja tu alifariki kutokana na tukio hilo.